Katika uwanda wa nyasi fupi wa New Bubbles katika hifadhi ya Mkomazi ambayo inajumuisha mfumo ikolojia wa simba kutoka hifadhi hiyo nchini Tanzania na hifadhi jirani ya Tsavo magharibi mwa Kenya. Simba ni kivutio muhimu cha utalii, lakini pia ni wanyama hatari wanapoingia kwenye makazi ya wananchi. Kutatua changamoto hiyo, ufungaji ving'amuzi unakuwa ni jambo la muhimu. Zoezi hili ni la kijasiri, lahitaji kumvizia simba akiwa ametulia kisha kumpiga risasi yenye sindano ya kumlewesha. Simba akilala hana maajabu, na madaktari wa wanyamapori wanamsogelea kisha kumfunga king'amuzi kirahisi.
Leta hiyo bwana.
Ah, Naomba nani?
Andika.
Kalamu yako ni
Na kama unavyoshuhudia hapa, simba huyu tayari ameshadondoshwa chini na kinachoendelea sasa ni kumwekea kola au kumwekea kifaa maalum au king'amuzi ambacho kinalenga kufuatilia mwenendo wake anapokuwa ndani ya hifadhi na anapotoka ndani ya hifadhi.
Huwa tunafanya zoezi hili kwa kuanza kwa kutafuta wanyama, kishaonekana tunasogea pale, tunapeana habari labda za muhimu kwa washiriki, kipi kinatakiwa kufanyika, kipi hakitakiwi kufanyika. Alafu baada ya hapo basi sisi tunachoma sindano za ganzi. Kama ulivyoona simba sio rahisi ukamsogelea na kufanya naye kazi akiwa na utimamu, katika hali ya utimamu wake.
Kabla ya mnyama huyu kufanya uharibifu nje ya hifadhi, teknolojia hii huwa inatupa taarifa management, na pindi tunapopata taarifa basi management inachukua hatua ya haraka ili kumrudisha mnyama huyu katika eneo lake na kupunguza migongano kati ya wafugaji wanaozunguka hifadhi na wanyama hawa.
Lakini vile vile kwa upande wa utalii, taarifa tutakazozipata kutoka hapa zitasaidia kukuza utalii kwa maana ya kuongeza muonekano wa wanyama hawa, kufungua njia maeneo yale ambayo wanapendelea, na watalii wanaokuja wataweza kuona wanyama hawa kwa urahisi katika hifadhi ya taifa ya Mkomazi.
Zoezi hili linachukua hadi dakika 45 hivi, na simba akiwa amedumu katika hali ya usingizi mzito. Na hapa wataalamu sharti waondoke baada ya kumaliza shughuli yao, ili simba akipata fahamu zinazomwezesha kuendelea na maisha yake ya uwindaji hifadhini, basi asiwepo mtu karibu naye, vinginevyo hapata tosha. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.
Azam TV, burudani kwa wote.